Tunayo huzuni kubwa kama jinsi tulivyoweza kupata habari ya kifo cha mheshimiwa honorable wetu Kaliba ambao mwili umeingia leo katika mji wake wa Baraka. Na mwili huo mnajua kama imekuwa siku isiyokuwa ndogo tangu mtu atuache, na ameweza kulindwa katika hali ya kizungu ili mwili usiharibike. Na kwa kuona amesafiri distance kubwa bila kupata ile madawa ya kuweza kulinda mwili, ameweza kufika Bukavu, amefika Goma, Bukavu, Uvira. Vile vile amefanya distance ya Baraka, Uvira Baraka, na Baraka amefika mida hii ambayo joto imekuwa kali, kuhofia formole ambayo imo ndani ya mwili wake. Imeonekana vizuri mwili wa marehemu tuhifadhi kwa muda huu kwenye morgue, eneo ya baridi, ili kesho sasa mambo yote yapate kuendeshwa na mwili upelekwe mahali ambako utalazwa pale kwetu Fizi. Hiyo ndio habari ambayo nimeweza kutaka kuwajulisha wakaaji wa Baraka, ndugu na marafiki, waofisier na autorite mbalimbali na honorable wetu ambao wametoka tangu Kinshasa, Bukavu na wengine waliotangulia hapa. Hiyo ndio habari, lakini mwili utakapopelekwa kule kuna nafasi ambayo tunaendeleza maombolezo. Ese na maongelonge. Asante, ndio hivyo. Asante, nashukuru.
Na bibi atenda Mheshimiwa maire de la ville. Wandugu wapenzi wote, mumesikia gisi Mheshimiwa meya wa vile ya Baraka ametoka kusema, na kufatana na gisi mwili auweze kutiwa kujua mara pili, inabidi mwili urudie kwenye uende ukaingie kwenye morgue. Lakini sisi hapa tutaendelea kusikia maneno mbalimbali ambayo kila delegation yenye iko hapa itaongea, lakini mbele ya yote gari ikaribie ili wa maofisa wa polisi wa vile ya Baraka wapeleke mwili wa marehemu Honorable Kaliba Mulanga Pardonne ku morgue. Asante sana, na tunaomba jambo sana wapasha habari.
Labda ungeweza kujitambulisha.
Mimi naitwa kwa jina la Atumbi Mnyaka Martin Laurent. Mimi ndio niko coordinateur wa hii kilio ya Honorable Kaliba Mulanga Pardonne hapa mjini Baraka.
Leo mwili umeweza kufika kutoka mjini Bukavu na raia wangependa kupata program ya jinsi itakavyokuwa. Sijui program iko katika namna gani?
Programu tulikuwa tunapanga maiti ikifika tunaipokelea kule ku Stade Lumumba ya Baraka, na pale tungetoa hotuba, kungetolewa hotuba ya maisha ya marehemu na pia watu ambao wa autorite wangesema neno kwa gisi naye anajisikia kwa hii kilio ya marehemu. Lakini mambo hayakuenda gisi tulipanga. Wakati maiti ilifika, kulikuwa watu wengi sana, na mpaka meya wa mji wa Baraka akasema kwa kuevite derapage mambo yote tuifanye kesho sasa. Na kesho ilikuwa programu ya kwenda kukanisa ya Kadafi, kutoka kule na kwenda zika mjini Fizi Centre na kurudia tena Baraka. Sasa inaonekana Kufatana na maneno ya meya, nilimuuliza mheshimiwa meya akasema yote yatafanyika sasa kule kukadafi, kutoka kule na kuendelea Fizi.
Unafikiri kwamba kutokana na dawa ambazo ameweza kuwekwa kwenye mwili wake itaweza kumruhusu kwa kuweza kufika Fizi? Na ukiangalia program jinsi itakavyokuwa, hotuba tofauti na mwendo wa hapa Fizi, itawezekana kuweza kuzika katika siku ya kesho?
Bo, kufatana na gisi ya watu ambayo walitoka na maiti kutoka Kinshasa kufika Goma, kufika Bukavu, mpaka gisi walifika hapa, walisema mwili haiwezi tena kukuwa expose mara pili. Sasa na haiwezi tena kuwa expose kujua. Hiyo ndio ilikuwa rezo imojawapo walitoa. Sasa tujue kama kesho itawezekana tu expose kufatana na gisi walisema.
Na labda utahakikishia nini raia kutokana na program za kwenye kanisa? Itaanza saa ngapi mpaka saa ngapi, na safari ya Baraka Fizi itakuwa saa ngapi?
Kufatana na gisi programu ilikuwa kukanisa, programu ingeanza kukanisa na ingekuwa kukanisa na 6h30 mpaka 9h30. Sasa tutajitahidi, niliongea na mtumishi wa kanisa ya Kadafi akasema itawezekana hizo saa programu ifanyike vile vile na kuendelea Fizi. Nawaza tulitangaza pale watu wote tukutane kwa hizo saa, manake 6h30 ku Kadafi, na tujitahidi kufanya programu zote za kanisa na zile ambazo tulikuwa tunaandaa huku ku Stade Lumumba, zote zitachangua pamoja.
Tunakushukuru.
Asanti wapasha habari.